Changamoto ambazo hapa tunazo, kwanza hodi ya kina mama hamna, hodi ya kina baba hamna, lakini hata hivyo tuna changamoto ya maji. Sasa hivi hapa mjamzito akijifungua fyeta mpaka maji akapati, tuwapate vijana waende wakatuchotee tununue. Hiyo peke yake ni changamoto kubwa. Lakini hata hivyo tuna tatizo la jengo la X-ray. Tuliambiwa tukijenga tu hapa X-ray ipo tutapewa. Lakini hata hivyo bado jengo la X-ray hatujapata. Tuna changamoto ya gari ya wagonjwa. Yaani gari ya wagonjwa ni changamoto kubwa. Sasa hivi mjamzito akishindwa kujifungua hapa, taarifa kama anatakiwa apelekwe Lindi, mpaka tutoe taarifa Lindi, ije gari hapa ndio achukuliwe mgonjwa apelekwe Lindi. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa. Tunaiomba serikali yetu kupitia Mama Samia, tunashukuru kwa msaada huu aliotupatia, lakini pia changamoto hizo ambazo sisi zipo nje ya uwezo wetu, tunaomba msaada kwa serikali yetu.
Changamoto kubwa ni kukosekana kwa maji ya uhakika. Kituo kina maji ambayo yameingia kituoni ya RUWASA. Kwa hiyo tuna changamoto ya maji kwa sababu hatuna vihifadhio vya maji, sehemu za kuhifadhi maji. Ombi langu, naomba serikali tuangalie kwa jinsi inavyowezekana itusaidie tuweze kupata fungu litakayotusaidia tuweke mifumo ya maji kituoni.
Kwa niaba ya gereza tunashukuru kwa msaada wenu, kwa kuwakumbuka wahalifu wa kike, kuwaletea misaada mbalimbali kwa sababu bado wanahitaji na wana mahitaji mbalimbali. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki kwa mlipotoa, muendelee kuwakumbuka.
Lakini katika mwendelezo wa shughuli za maendeleo huku kwetu kanda ya kusini tuna zao la korosho ambalo hili unapofika msimu, sisi wanawake na wanaume wa upande huu wote tunapata pesa nyingi sana. Ni wasii akina mama wenzangu, tunavyopata hizi pesa za mazao yetu haya ya biashara, tujipange kwa ajili ya kuandaa watoto kwenda shuleni. Tusimalizie tu kwenye vijola, tuziweke pembeni kwa ajili ya kuandaa watoto wetu, wajukuu zetu, kuwanunulia uniform, kuwanunulia madaftari, kuwainua mahitaji yote yanayotakikana kwenda shuleni. Tusiye tena ikafika wakati tukasema mtoto hana uniform, itakuwa jambo la aibu, na sisi akina mama ndio wasimamizi wa watoto hawa.